Kwa sababu mwanadamu ameumbwa ili amwabudu Bwana, ampazie sifa Mungu, amwabudu Mungu aliye muumbaji. Ndio tafsiri na kazi ya mwanadamu, amwabudu Bwana. Lakini maisha tulionayo, tutaabudu vitu, tutaabudu kazi, tutaabudu vitu fulani, vitu fulani havitatusaidia. Lakini Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Yohana sura ya 4 ule mstari kuanzia 22, ile story pale mpaka 24. Yesu anazungumza na yule mwanamke, anamwambia saa inafika ambayo ni sasa, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Nami najua majira na masaa ulionayo, wakati ulionao, kwa namna ambavyo Mungu anatenda katikati ya maisha yako, unahitaji upate muda mwingi ukamsifu, ukamwabudu Mungu wako, ukapata muda mrefu, masaa mengi, ukabubujika ndani yako pasipo kuwekeza vitu vingine. Usipoabudu ndani yako, usipoabudu ndani yako, maana utakaa muda mwingi, utafikiria matatizo ulionayo, utafikiria changamoto ulionazo, utafikiria vitu vingi ambavyo ndivyo vimekubana kwenye maisha yako. Lakini ukipata muda mwingi wa kumwabudu Bwana itakusaidia, kwa sababu itarudisha mahusiano yako na Mungu, itakujenga katika maisha yako na itakupa kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaye Bwana muda mwingi, ndio tegemeo lako, ndio ngao yako, ndio kikao chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una kila sababu ya kumwabudu Mungu. Ukipata muda wa kuabudu, abudu, haijalishi uko sehemu gani, abudu. Ukipata muda wa kupaza sauti mbele za Bwana, paza sauti, usiinyime, usiizuie. Haijalishi uko kazini, haijalishi uko bafuni, haijalishi uko wapi, mwabudu Bwana. Moyo wako ujae sifa na uliabudu jina la Bwana. Maana yake nini? Unahuisha mahusiano yako na Mungu. Jesus, Jesus. Mungu anatafuta mtu anayetaka kumwabudu yeye ili alete roho ya uponyaji ndani yake, ili alete roho ya mafanikio ndani yake, ili alete roho ya neema na kibali ndani yake. Haihitaji kwenda kwa mtu fulani, haihitaji kwenda wapi, inahitaji muabudu Bwana. Maana ueleze ukuu wa Mungu, ueleze ukuu wa Mungu. Jesus, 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 Jesus. Na mnajua jioni ya leo iko neema kwa Bwana ukiabudu kipaza sauti yako. Iko neema kwa Bwana. Kuna kitu Mungu atakiumba ndani yako. Kuna kitu kitazaliwa ndani yako. Kuna kitu kitaumbika ndani yako. Hata vita ulionayo utashinda, kwa sababu moyo wako umejaa sifa, imejaa kumwabudu Mungu, kumejaa ukuu wa Mungu ndani yako. Manunguniko ya kila namna yataondoka. Kujiona uwezi, kujiona wewe si kitu, kutaondoka kwako, kutaondoka kwako, kutaondoka.